Mke wangu,
Mume wangu,
hivi unajua siku hizi maisha naona kwa upande wangu mimi yamekuwa magumu sana sana tena sana kweli kweli.
sio kwako tu mume wangu, kwani si unaona hata kwa majirani pia.
Sawa, lakini mimi naona kama nimerogwa vile, maana ni kwa upande wangu tu.
Hapana, jua linawaka sana.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila kikubwa mimi naamini tusikate tamaa.
Kikubwa ni kumwomba Mungu.
Ah, karibuni.
Karibuni.
Karibuni bwana. Karibisha wageni.
Karibuni, karibuni.
Karibuni sana.
Za hapa.
Asante.
Ah, nzuri tu, karibuni sana.
Karibuni. Karibu mkae.
Piteni, piteni, karibuni, piteni, piteni. Karibuni sana.
Asante. Za hapa.
Ah, za hapa salama kabisa, si nyie.
Nzuri, sijui mlikotoka.
Si tuko safi ya mjambo sijui.
Jambo, karibuni.
Jambo, tunamshukuru Mungu.
Ah, jambo watoto.
Wazima kabisa.
Familia wote wazima. Karibu sana.
Asante shemeji yangu. Ila shemeji, mimi nina shida.
Hapa kwako bwana, wewe zungumza, shida gani shemeji?
Kuna mtuhumiwa anaitwa Uchebe.
Uchebe huyu unamfahamu mimi?
Ndiyo, ndio huyo huyo.
Haya, huyu Uchebe kafanya tukio gani tena mpaka kwenda huko ndani?
Ah, nasikia kaiba pikipiki.
Uchebe mbona anatupasua sana kichwa sisi? Kwa hiyo ina maana kaiba pikipiki.
Ndiyo.
Ila Uchebe mbona ana matukio mengi sana hapa mtaani?
Ndio hivyo shemeji yangu.
Shemeji kiukweli anakatisha tamaa. Yaani anakatisha sana tamaa. Ila kwa kuwa wewe nakufahamu vizuri, mimi nawe tunaheshimiana na hatujawahi kukosana kwa lolote lile.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Nipo radhi kwa ajili.
Usijali shemeji yangu. Najua hili tukio alilofanya litakuwa mwanzo na mwisho. Atajifunza.
Kwa nataka kunihakikishia Uchebe atajifunza na atakuwa sawa.
Kwa sababu hata yule ustazi alinihakikishia kwamba atamfunza vizuri. Na mimi naamini atajifunza.
Okay, sawa, mimi nimekuelewa. Lakini ningependa nifahamu ni muda gani.
Sasa hivi kama inawezekana shemeji yangu.
Hata sasa hivi kama nina muda.
Kama inawezekana sasa hivi kuna muda tunaweza tukaenda.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini humu ndani mimi naishi na mwenzangu. Na kama unavyomuona huyu hapa ni mke wangu ambaye ni wifi yako.
Mashallah.
Mwenyezi Mungu kanijalia basi nimepata mwenzangu. Basi siwezi nikatoka bila ruhusa yake. Kwa inabidi nimuombe hapa kwanza, akinikubalia basi tuweza tukaelekea huko.
Haya, inshallah.
Mke wangu, nafikiri umesikia kila kitu kilichokuwa kinaongeleka hapa.
Mume wangu, nimesikia kila kitu mume wangu.
Basi mimi nasubiria ombi lako tu.
Hakuna shida mume wangu, tunaweza kwenda.
Kwa tunaweza kwenda wote pamoja.
Ndiyo mume wangu.
Nafikiri umemsikia wifi yako.
Ndiyo, nimemsikia.
Basi sawa, mimi ngoja nikajiandae na mwenzangu hapa.
Sawa shemeji, na sisi basi ngoja twende tukajiandae.
Haina shida, basi ngoja sisi tujiandae, basi tuelekee.
Haya, sawa.
Haya, sawa. Ila shemeji, mimi nakwambia, hii mimi ndio itakuwa mara ya mwisho. Sihangaiki tena na Uchebe, maana matukio yake ni mengi mengi, nimeyachoka.
Sawa shemeji yangu, na mimi naamini itakuwa mwisho atafanya tena tukio lingine tena.
Sawa, inabidi na akirudi inabidi tumkane.
Haya, sawa.
Haya, twende bwana mke wangu. Nini? Mbona yule anakuangalia angalia sana?
Sawa mume wangu.
Mimi mwenzako sitaki. Sawa.
Jamani, mimi nishamaliza jukumu langu, naondoka sasa.
Haya, sawa.
Sawa sawa bwana. Asante kwa ushirikiano wako.
Uchebe, nafikiri kila kitu kilichoongeleka huko umekisikia. Tumechoka kukufuatilia kila siku matatizo wewe. Sasa basi ninachotaka kukwambia, na hata mwanasheria alipokuja nyumbani nilimwahidi ya kwamba sitokuja kuhusika tena na tatizo lolote linalokuhusu wewe. Kwa hiyo narudia tena, leo iwe mwanzo na mwisho, mimi sitokuja tena polisi nikisikia umepelekwa kwa kesi za kijinga kijinga hivi. Hutakuja kuniona. Mimi nimemaliza. Mke wangu, kuna lolote la kuongea?
Ah, shemeji, asante sana.
Sawa, haina shida. Basi nafikiri tutaendelea kuwasiliana.
Haya, sawa.
Ah, jamani, asanteni sana.
Haya, njema.
Asante sana.
Haya, sawa sawa.
Haya.
Bwana, kuwa makini. Sawa.
Mimi naona nafikiri tungechana mtoto wangu. Shemeji, nashukuru sana kwa msaada wako ulionipatia.
Je, shemeji yangu.
Kama nilivyosema, mimi sina chochote cha kukulipa, ila Mwenyezi Mungu ndiye atakaye. Nashukuru sana kwa msaada wako.
Inshallah. Yeah. Uchebe. Hebu acha mambo yako ya kitoto kitoto. Wewe mkubwa sasa. Umeelewa? Punguza mambo yako unayofanya mtaani. Umekuwa gumzo. Sawa. Jifunze sasa. Mwenzio kila siku anahangaika na wewe. Sawa. Ah, mnaweza mkaenda.
Asante.
Basi ngoja mimi niende.
Haina shida, msalimie Bwana Maliki.
Haya.
Ayu. Ah, okay, sawa. Action.
Ni action.
Habari ndugu zangu, mabibi na mabwana. Kama mnavyoona, mimi nafahamu wengi mnanifahamu. Sawa, eh? Kwa wale ambao wasionifahamu, almaarufu kama Bob Meja, na ndo jina langu la sanaa na ndo jina ambalo linanipa ugali kila siku. Ehe, najua wengi mnanifahamu, vikundi vingi vya filamu, sanaa mnanifahamu sana ndugu zangu. Hapa leo tuko location. Nipo na ndugu zangu tumekuja kufanya kazi hapa, tuna shuti. Na tuko na mtukutu wetu mmoja anaitwa Mr. Uchebe. Tumetoka kumtoa polisi kama mnavyomuona. Huyu hapa Bwana Uchebe yuko hapa. Ya, nimetoka kumtoa polisi. Ya. Wapo na wengine kaza wa kaza. Naomba niwakaribishe wapite mmoja baada ya mwingine aje ajitambulishe. Naomba mwingine aje ajitambulishe hapa mbele ya kamera. Jamani, msiogope kamera.
Nenda basi.
Mwingine aje. Bwana mwanasheria njoo bwana, huyu ndo mwanasheria. Ehe.
Ya.
Mwanasheria hapa kuna Sheikh Ubwabwa.
Hii ndo mic. Sheubwabwa bwana hapa.
Ehe, yupo hapa Sheikh Ubwabwa. Ehe.
Bwana kwa majina hapa naitwa Clever Khan, nadhani wengi wananijua tumbadi fulani hivi. Leo tupo bwana mitaa fulani hivi na kitu chetu hiki tunakiita Ramadhani ya kutisha. Thank you sana wewe mfuatiliaji wetu na tu support yako tunahitaji sana bado tunapokosea turekebishe. Ndo kazi inaenda hivyo. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Sawa sawa, asante sana. Hapa niko na mwanasheria. Mwanasheria, unaweza ukaongea lolote na pia ukajitambulisha. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Huwaiba.
Ndio.
Wewe taja lolote tu hapo litakalojulikana.
Yaani la kwako.
Taja hata jina lako la sanaa.
Kwa jina naitwa Janet.
Ndio.
Nashukuru sana kwa support yenu ambayo mnafuatilia movie ambayo inaitwa Ramadhani.
Ndio.
Ya kutisha.
Jamani, huyo ndo Janet huyo jamani, sawa eh? Janet, tunashukuru kukufahamu. Mwingine.
Nani sasa mimi niseme hapana?
Njoo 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 njoo. Sijui ndio afande. Haya, tunakusikiliza hapo afande.
Kwa jina naitwa Afande Angel.
Ehe.
Nawapenda sana.
Ndio. Katika hii filamu umecheza kama nani?
Afande.
Usika wako ni afande, si ndio? Ah, kweli unaendana na afande haya. Ehe.
Engineer ma.
Jamani, huyu mimi katika hii filamu kacheza kama mke wangu, my wife.
Yake hapo.
Kwa hiyo mimi ningempa kwanza nafasi ajitambulishe mwenyewe. Karibu.
Kwa jina naitwa Mariam.
Ndio.
Ni mume wangu kipenzi katika filamu ya Ramadhani.
Sawa sawa.
Nashukuru sana kwa support yenu.
Haya, asante sana mke wangu, karibu tena. Mwingine. What is next?
Chemi, Uchebe.
Mashallah, ehe. Karibu.
Habari.
Salama.
Kwa majina naitwa Selina, unaweza ukaniita Chemi. Nimecheza kama mke wa mfanyabiashara, pia ni mchepuko wa Muni fulani hivi. Nashukuru kwa kunifuatilia na wote
Wanaokutizama.
Malizia sasa na watu wanaokutizama.
Wanaonitizama na comment, asanteni sana.
Haya, karibu sana. Mwingine? Wameisha au sio?
Wameshaisha.
Uchebe ndo alianza au sio?
Ndio.
Mimi bwana, kama nilivyojitambulisha hapo awali, Bob Major ni msanii wa filamu lakini pia ni mwanamuziki, naimba, yeah. Of course naimba, kama mkitaka niwape raza naweza nikawapa hata raza kidogo. Au inatosha? Niwape nsiwape? Niwape nsiwape?
Wape.
Jamani, niwape raza nsiwape? Ah bwana, kwa leo inatosha bwana, nitaimba siku nyingine. Haya, tuendelee. Asanteni.